Mwaga tu ili alizike.
Unachotaka ukiona atakayemwaga wote
BMG, pamoja daima.
Kumkaribisha kwa heshima na unyenyekevu mbunge wetu wa jimbo la Nyamagana Stanislaus Mabula aweze kuwasalimia. Karibu sana mheshimiwa mbunge.
Nyamagana oye! Milongo na Mbugani oye! Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge, kama ambavyo tumeendelea na ziara yetu ya kukimbiza Mwenge toka asubuhi, hivi sasa tuko mtaa wa Milongo, tuko kata ya Milongo pamoja na mtaa wa Mbugani na kata ya Mbugani. Maana yetu ni kwamba tunaendelea kupitia miradi yetu mbalimbali, lakini hapa kama taarifa ilivyosomwa, tumekagua mradi wa barabara. Hii ni sehemu tu kati ya kilomita 2 zilizotajwa zinazojengwa kwenye jiji letu la Nyamagana. Hatuna shaka tunatambua ujenzi wa barabara hizi utaturahisishia sana na kuwarahisishia wananchi namna nzuri ya kusafiri na usafirishaji, hasa wale wanaofanya biashara mbalimbali. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hili eneo ni la kibiashara kama unavyojua. Tunafahamu hapa tunalo soko letu la muda, na sio muda mrefu kama ambavyo unaona mwenyewe na kila mtu anaona, wafanyabiashara wetu watahamia kwenye soko zuri bora na la kisasa. Ambalo hatuna shaka watajivunia Nyamagana yao na watafanya biashara zao kwa kujinafasi. Kwa mwendelezo huu wa ujenzi wa barabara tutakazozipitia na zinazoendelea kujengwa ni kuendelea kuifanya Nyamagana kuwa bora. Nikushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tukiwa tunasubiri matokeo ya ukaguzi wa wakaguzi wa mbio za Mwenge, inshallah tuna shaka tunaendelea kuomba kimoyomoyo ili barabara hii ifunguliwe, tuendelee mbele ya safari, si ndio? Ndio. Meya oye! Nakushukuru sana Mheshimiwa DC, na Mheshimiwa Thomas Kamani, mbunge wa vijana, najua na yeye atapata nafasi ya kusalimia.
Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa mbunge.
Karibu sana.
Makofi ya makofi.
Mheshimiwa mbunge oye! Haya, tumlete kwenu kijana wenu Maskamani, mbunge kutoka vijana katika mkoa wetu wa Mwanza na Tanzania nzima. Karibu mama mheshimiwa mbunge.
Makofi mengi kwa mbunge viti maalum.
Nyamagana safi! Mwanza oye!
Safi.
Mwenge wa Uhuru oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Kiongozi wetu wa mbio za Mwenge kitaifa pamoja na wakimbiza mwenge wote kitaifa, mkuu wetu wa wilaya na viongozi wote, wananchi wenzangu, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa namna ya kipekee sana na mimi niwapongeze sana Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, mkurugenzi wa halmashauri na watendaji wote kwa kazi kubwa na nzuri ya kuendelea kuzisimamia fedha nyingi zinazoletwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya maendeleo kwa wananchi wa Nyamagana. Kwa namna ya kipekee Mheshimiwa mkuu wa wilaya, najua kwamba ukamilifu wa barabara hii mpaka imefika hapa, kuna vijana wenzangu wengi wamepata kazi, wamefanya kazi, wamepata ajira zilizo rasmi na zisizo rasmi. Lakini pia kukamilika kwa barabara hii na Mungu akijalia kufunguliwa na viongozi wetu wa mbio za Mwenge kutasaidia sana katika kusafirisha na kurahisisha biashara. Pale tumeona kuna soko, vijana wenzangu wamepata ajira, machinga wanaouza sokoni, kina mama na hata watu wa makundi maalum. Piga kelele kwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Hii yote ni kazi ya maendeleo ya awamu ya sita chini ya rais wetu bingwa, mchapakazi, msikivu, mnyenyekevu na mpenda wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan. Mimi niwaombe vijana wenzangu, Watanzania wenzangu, pamoja na Mwenge huu wa Uhuru ambalo ni tunu ya taifa letu, iwashe moto katika mioyo yetu kuendelea kuwa wazalendo, kuipenda nchi yetu na kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuleta maendeleo ya nchi yetu. Na wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee. Makofi mengi sana kwake.
Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wako vijana sita wale pale, wako pale vijana shupavu wakakamavu, tuwapigie makofi mengi. Nichukue nafasi hii kumkaribisha kiongozi wetu wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2023 aweze kusema machache na ikimpendeza aweze kutuwekea jiwe la msingi katika mradi wetu wa barabara. Karibu sana Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge.
Tunamkaribisha kwa makofi mengi tafadhali. Sema wewe, sema. Asante, asante sana.
Nyamagana, Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Hussein Ali Mwinyi oye! Mheshimiwa mkuu wa wilaya oye! Waheshimiwa wabunge oye! Asante Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya, Mheshimiwa sana wabunge wetu mliopo, Mheshimiwa mstahiki meya, mkurugenzi mtendaji, waheshimiwa sana madiwani, viongozi mbalimbali, watumishi wa umma wa chama na serikali, wananchi wapendwa, mabibi na mabwana, itoshe kusema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa dhati kabisa, baada ya kupokea salamu kutoka kwa waheshimiwa wabunge, kwa dhati kabisa itoshe kusema mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023 zimefika katika mradi wetu wa ujenzi wa barabara. Kwanza kabisa, Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa inayohusiana na mradi, na baada ya kupokea taarifa, Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi juu ya nyaraka mbalimbali zinazohusiana na mradi, sambamba kutembelea, kukagua, kujionea pia ubora na viwango vilivyozingatiwa katika mradi wetu husika. Kama itoshi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tumefanya ukaguzi huo ili pia ni pamoja na kujionea, kuangalia thamani ya fedha ambayo imetumika kama kweli inaakisi matokeo na uhalisia wa mradi, yani value for money. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa dhati kabisa, baada ya ukaguzi wa kina ambao Mwenge wa Uhuru umefanya, nilichukua fursa hii kuungana na waheshimiwa wabunge kuendelea kupongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita inaongozwa na jemadari wetu mama shupavu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo inaendelea kufanya. Wana Nyamagana, kwa dhati kabisa, mwenye macho ambii tazama, Mheshimiwa Rais anaupiga mwingi sana ndugu zangu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, baada ya kusema hayo, itoshe kusema nichukue fursa hii pia kukushukuru wewe mwenyewe binafsi kiwa msimamizi wa shughuli za serikali ndani ya wilaya yako. Kwa hakika mama bingwa, mama shupavu, mama mwenye mwili wake, DC wa viwango, DC na MC kabisa, piga kelele kwa DC yako. Niwashukuru pia waheshimiwa wabunge, waheshimiwa sana viongozi wote mliopo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, baada ya utangulizi mdogo, toshe kusema baada ya ukaguzi wa kina ambao Mwenge wa Uhuru umefanya, kwanza kwa upande wa nyaraka tumejiridhisha nyaraka zipo vizuri, hakuna shida yoyote ambayo tumebaini. Lakini pia Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kuna namna ambavyo tumefanya ukaguzi katika barabara yetu, itoshe kusema mpaka level ambayo imefikiwa, viwango na ubora kwa kiwango kikubwa tumejiridhisha kupitia nyaraka mbalimbali, lakini pia kupitia ukaguzi wa kina ambao umefanyika. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa maelekezo ambayo yametolewa yenye nia na lengo la kuboresha, basi naomba myachukue na myafanye kazi ili kuongeza tija na ufanisi kwenye mradi wetu huu kwa maslahi mapana ya Nyamagana na wana Mwanza na Watanzania kwa ujumla. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunaamini kilichobakia kwa ile sehemu ambayo inafuata, tuendelee kufanya usimamizi wa kina ili mradi uende kukamilika ikiwa na viwango na ubora vile vile. Lakini pia na fedha ya Tanzania ambayo inaletwa kwa mapenzi makubwa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itumike vizuri, iende kuleta tija na afya kwa maslahi mapana wa Nyamagana, wana Mwanza na Watanzania. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, baada ya kusema hilo, pia ni waase ndugu zangu sana Hapa hatua ambayo barabara yetu imefikia, tuendelee kuitunza, tuendelee kuthamini kazi kubwa na kazi nzuri ambayo inafanywa. Barabara ni ya kwetu, inaenda kutusaidia sisi, hivyo tuthamini kazi kubwa na kazi nzuri. Tusitupe takataka holela na ovyo kwenye mitaro yetu, tuendelee kuitunza, kila mmoja awe mlinzi na askari, tutangulize maslahi mapana ya taifa, ndugu zangu. Lakini pia wale ambao wanafanya biashara, mujitahidi sana kutunza tunza takataka katika mitaa yetu. Lakini pia mfanye biashara katika yale maeneo ambayo ni rasmi, na pia barabara pia endelea na shughuli zake kama ambavyo imekusudiwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hayo machache, itoshe kusema mpaka kufikia hapo. Tunajua matumaini ya Mheshimiwa Rais ni makubwa sana kupitia mapenzi ya dhati ya wana ambayo ameonyesha kupitia mradi huu, na sisi kwa dhati kabisa Mwenge wa Uhuru, chombo hicho mnachokiona kimekuja kuongeza ari na matumaini kwenu, ndugu wananchi wapendwa. Hivyo toshe kusema Mwenge wa Uhuru kwa sasa, kwa mapenzi makubwa na kuongeza matumaini kwenu, tumesapoti na kukubali uendelezaji wa mradi wetu na tuko tayari kwa uwekaji wa jiwe la msingi. Asanteni kwa kunisikiliza na kazi iendelee. Nawapenda sana ndugu zangu.
Makofi na vigelegele sana.